Mambo vipi? Karibu sana katika Mzuka Jackpot. Leo ikiwa ni Jumamosi nzuri sana, Jumamosi ambayo kama unakuwa umeshiriki kucheza Tatu Mzuka, mambo yako unakuwa umejiandaa, mambo yanakuwa bulbul wenyewe wanasema. Na uzuri ni kwamba kupitia Tatu Mzuka unaweza ukayafanya mengi ambayo pengine ulikuwa umekwama kutokana na kipato chako, lakini kwa shilingi 1000 tu kupitia Tatu Mzuka unaweza ukajikwamua na mambo yote yakaenda kama yalivyopangwa.
Ndio.
Na nikikuthibitishia hili, Tatu Mzuka jamani, imeshatoa mitaji, imeshamalizia watu nyumba, imeshawafungulia watu biashara. Tatu Mzuka hii kama unakumbuka msimu uliokwisha wa sikukuu, watu wamejishindia mamilioni ya pesa, watu wameshinda mamilioni 10 10 huko, kuna waliojishindia vifaa, kuna watu wameshinda TV, friji, simu, microwave, yani mambo ni mengi kupitia Tatu Mzuka. Na nimekuwa mara nyingi nikikwambia kwamba Tatu Mzuka hii ambayo tunaizungumza hapa haimuhusu mtu mwingine yoyote, hata wewe pia inakuhusu, ni ya kwako.
Ndio.
Unachotakiwa kufanya ni kushiriki tu kucheza Tatu Mzuka. Unachukua simu yako ya mkononi, kama unatumia mtandao wa Yas, kama unatumia Vodacom, kama unatumia Airtel ama unatumia Halotel, nafasi ni yako. Ni wewe mwenyewe tu kushiriki kucheza Tatu Mzuka. Ukumbuke tu kwamba namba ya kampuni ni 555111.
1 1 1.
Kumbukumbu namba unaweka namba zako tatu za bahati.
Bahati.
Kiasi utaweka buku lako. Buku hilo hilo ndo ambalo linaweza likabadilisha maisha yako hivi tunavyozungumza, ukajishindia mamilioni ya pesa kutoka Tatu Mzuka. Na leo hii Jumamosi, kabla hatujamjua mshindi wa leo hii, kwanza naomba nikukumbushe tumuone mshindi wa Jumamosi iliyopita. Bi Ana Mwenda ambaye anapatikana kule pande za Iringa, ambaye zai ulienda nafikiri kwenda kumkabidhi, ilikuwa balaa eh?
Ndio. Ilikuwa hatari Gea. Mambo yalikuwa baraa, shangwe, mji ulisimama, yani ulisimama kwa dakika 5 Gea. Kikubwa zaidi kwamba kama tunavyosema, pesa inakwenda kwa sehemu husika. Mama yule kama anavyokuambia alikuwa anauza vitumbua kwenye magari, lakini leo kapata hela, anakuambia nitafanya biashara kubwa zaidi ya ile aliyokuwa nayo. Kwa hiyo kikubwa zaidi zingatieni kwamba Tatu Mzuka ndo maisha. Yaani tukisema Januari na boss basi ujue.
Umeona eh? Tunamaanisha mambo ya pesa. Basi tumuone Bi Ana Mwenda kabla hatujaendelea na jambo letu la leo.
Ndio. Ndio.
Naitwa Ana Yona Mwenda, ni mzaliwa wa Iringa, ni mshindi wa Tatu Mzuka milioni 10. Nauza vitumbua, natembeza barabarani kwenye magari. Kwanza kuifahamu Tatu Mzuka linielekeza wifi yangu. Nimecheza wiki mbili tu, nimekuwa mshindi wa milioni 10. Kweli sikuamini. Sikuamini kabisa. Malengo yangu hii hela ni kumwendeleza mwanangu aendelee asome vizuri chuo, na nyingine nitaendeleza biashara yangu. Sasa nitatafuta biashara ya kutulia. Natulia sehemu moja.
Tatu Mzuka, bosi karudi tena. Kama mimi muulize mama, mtoto anaenda kusoma chuo kwanza milioni 300. Bosi karudi Tatu Mzuka, bosi karudi.
Shiriki Tatu Mzuka kwa kuweka namba zako tatu za bahati kwenda namba ya kampuni 555111. Kushinda ni bahati. Mchezo huu upo chini ya usimamizi wa Bodi ya Michezo ya Kubahatisha GBT.
Tatu Mzuka.
Huyo ndo Bi Ana Mwenda kutoka pande za Iringa ambaye alijishindia shilingi milioni 10, na huo ulikuwa ni msimu wa sikukuu ambapo bosi alikuwa anagawa mamilioni mengi mengi kwa ajili ya sikukuu.
Ndio.
Na mwezi huu wa Januari bosi yuko na wewe. Tunajua Januari ina mambo mengi, ina ada, ina kodi, ina madeni. Kuna watu ambao wanatamani kupata hela za mtaji mwaka ukianza uanze na biashara zao. Kwa hiyo bosi bado yupo na wewe katika kipindi hiki cha mwezi Januari.
Sawa sawa.
5, 4, 3, 2, 1.
Na namba iliyoingia kwenye jackpot ni namba 675. Na mwenye bahati kabisa ni mwenye ticket namba UMHZK2.
Halo?
Hello, mambo?
Poa, kwema?
Kwema, mimi naitwa Gea Habib kutoka Tatu Mzuka. Mwenzangu unaitwa nani?
Naitwa Godlisten Mato.
Nani?
Godlisten Mato.
Godlisten, uko wapi?
Niko Kagera.
Kagera, Bukoba.
Muleba.
Aha, Godlisten umeshiriki kucheza Tatu Mzuka?
Nacheza sana.
Unacheza eh? Sawa Godlisten. Godlisten, tuko hapa mimi pamoja na Zai wa Kijiwe Nongwa. Unamjua Zai wa Kijiwe Nongwa au umeshawahi kumsikia?
Nani?
Zai wa Kijiwe Nongwa.
Namjua.
Unamjua eh? Basi tuko mimi na wewe hapa kwa ajili ya Kukuwezesha katika kipindi hiki cha mwezi Januari.
Eh,
Haya, sasa Godlisten, ndo tumeuanza mwaka mpya huu.
yeah. Mwaka mpya.
Ehe, mwezi Januari una mambo mengi sana.
Kuna heka heka nyingi.
Ehe, mambo ni mengi. Najua una plani zako mbalimbali ambazo ulikuwa umezipanga kufanya kwa mwaka huu mpya wa 2025, si ndio?
Yeah.
Au ulikuwa huna plani yoyote?
Kila mtu, nilikuwa na plani zangu.
Haya, hebu tuambie. Bosi ametuagiza tuzungumze na wewe. Utuambie katika mwaka huu wa 2025 ulikuwa unataka kufanya nini ili bosi akuwezeshe? Tuambie, au ulikuwa unataka kiasi gani cha pesa ili uweze kukuza aidha biashara yako au kufungua biashara mpya kwa mwaka huu wa 2025? Tunaomba utuambie.
Nilikuwa na mwaka huu nilikuwa na malengo nifungue biashara yangu iwe kubwa, niongeze hela.
Aha, biashara yako iwe kubwa. Kwa hiyo ulikuwa unataka, yani bajeti ulikuwa unatamani uwe na kiasi gani cha pesa ili bosi akupatie uweze kukuza hiyo biashara yako?
Yaani mimi nilikuwa nahitaji tu hela, biashara yangu nipanue, niongeze na vitegea uchumi hivyo. Yaani huwezi kujua, mtu huwezi kujua unahitaji shilingi ngapi.
Sawa God listen.
Hela ni hela.
We sema tu.
Swali gumu hilo.
Hata sio gumu. Sasa nyinyi ndio mnakosaga zao, umeona haya mambo haya. Mtu anakosa.
Ndio mnapokosaga riziki.
Bosi kasema, we sema.
Yaani wewe tamka bwana, mimi labda natamani Mwenyezi Mungu anijalie kiasi kadhaa.
Bosi kama yuko hapo na yeye aniwezeshe kiasi kadhaa baraka.
Labda nataka kiasi kadhaa.
Riziki yangu ipitia kwa bosi leo, Mungu kaipitisha.
Huwezi jua Gea, huwezi jua. Tunakusikiliza.
Yaani mimi kwa hela yangu mimi nilikuwa nahitaji hela niongeze kwenye biashara, afu hela nyingine nilikuwa nataka nifungue goli la Tigo Pesa.
Ndio.
Sawa.
Kwa kama shilingi ngapi yani msingi?
Shilingi ngapi?
Kama biashara pale, kama biashara ukiwa na milioni 1 au 2 inatosha.
Milioni 2.
Ukiwa Tigo Pesa nao ukifungua milioni 2 inakuwa poa.
Aha. Kwa kama milioni 4 hivi.
Yaani nahisi yani kwenye biashara inatosha hivi.
Milioni 4.
Ya nipange, yaani nilikuwa nataka kwangu napo nipaweke vizuri, maana kaa sehemu ya kawaida.
Basi Godlisten.
Ya.
Bosi amekusikia. Umesema milioni 2 kwa ajili ya kuweza kupanua biashara yako na milioni 2 ufungue ofisi yako ya Tigo Pesa, si ndio?
Tigo Pesa. Ndio. Unavyosema Gea.
Na hela nyingine wazazi, unajua wazazi lazima wazingatie.
Aha, sawa. Na hela nyingine kwa ajili ya kuwapa wazazi.
Ya.
Aha, mama na baba wapo.
Wapo.
Aha, na wanakutegemea kijana wao. Sawa. Basi bosi amesema atakupa hiyo shilingi milioni 4, yani milioni 2 kwa ajili ya kupanua biashara yako, milioni 2 kwa ajili ya kufungua ofisi mpya ya Tigo Pesa, lakini pia atakupa shilingi milioni 1 kwa ajili ya wazazi. Hapo vipi?
Kwa hiyo inakuwa
Jumla milioni 5 bosi anakupa.
Milioni 5 yani jumla.
milioni 7.
5.
Milioni 5.
Serious?
Ndio, si ndio ulivyosema mwenyewe?
Asante sana. Kwa hiyo yani mimi nimeshinda milioni ngapi?
Eh? Jumla milioni 5.
Jumla milioni 5. Mtu shamchanganya hivyo.
Godlisten, unanisikia?
Serious au ni serious nimeshinda milioni 5?
Mbona kama pressure kapata?
Kweli.
Mbona kama una pressure hivi? Mbona kama unapotea potea kwenye nani?
Haamini.
Asante sana jamani.
Wanasema wenyewe yuko so excited.
Hivi yuko wapi Gea?
Yuko Kagera, Bukoba.
Kagera, Bukoba, jamani leo hela ndio hiyo imekufikia.
Basi sawa, tutakupigia tena simu Godlisten, sawa?
Sawa, asante sana jamani.
Haya.
Nawapenda sana.
Haya. Haya, huyo ndio bwana Godlisten kutoka pande za Kagera. Kiukweli amekuwa yupo shocked kusikia kwamba atapata milioni 2 kwa ajili ya kukuza biashara yake, milioni 2 kwa ajili ya kufungua biashara mpya ya Tigo Pesa, lakini pia milioni 1 akasema jamani, na wazazi na serikali walikuwa wanataka pesa kidogo kwa ajili ya kuweza kuweka sawa familia nyumbani.
Pressure. Tigo Pesa
Kwa kijana bado huyo hajaoa, anasema hana familia, yuko single na ni mfanya biashara mtafutaji kama ulivyo wewe ambaye unatutazama.
ndio maana yuko single huyo.
Lakini leo hii Godlisten biashara yake inakuwa kubwa. Mwaka huu 2025 ameuanza vizuri, anapata na pesa ya kufungua biashara nyingine ya kuwakala Kwa kupitia Tatu Mzuka. Wewe unasubiri nini?
Hapo sasa.
Tumekwambia acha kuwa unatutazama tu.
Na kingine Gea, Januari na bosi kwamba kipindi kama ulivyosema ni kigumu, na yeye kama alivyosema kwamba tulimuuliza anataka shilingi ngapi, uzuri wake akajipiga mahesabu mwenyewe mwenyewe na akatamka na hajasahau wazazi wake.
Ndio. Kabisa.
Wazazi nao wakapewa milioni 1. Hebu angalia kwamba Januari na bosi umepata misingi miwili, ukapata tena na hela ya wazazi. Hivi hapo Tatu Mzuka unaiangaliaje?
Mimi nashangaa. Na kama tunavyowaambia tangu msimu huu umeanza wa January, tunakwambia January na Boss.
Na bosi.
Kushinda ni bahati.
Tatu Mzuka.